Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kukemea na kukemea na kuomba, lakini unaposahau kufanya maombi ya kuomba rehema inakuwa ni ngumu sana kumwona Mungu, kwa sababu unapokuwa tu unakemea, unaomba, unaomba bila kuwa mtu wa rehema, kuna milango haitafunguka. Kwa nini? Kuna mashitaka tunayo ambayo adui wetu shetani anatushitaki. Kwa hiyo anaenda mbele za Mungu anatushitaki kwamba tunyimwe tunachotaka kwa sababu ya mtu tunajihesabia haki, lakini kuna vitu vingi vinatupata katika maisha yetu ambayo adui anapitia kwenye hizo milango atupate, atutandike na azuie majibu yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze kuwa mtu wa kuomba rehema. Kuna watesi wetu au maadui zetu wana milango wanayopitia ili watudhoofishe. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu unajiona kwamba mimi nimekamilika, ni msafi, ni mtakatifu. No, usiende mbele za Mungu kwa haki. Nenda mbele za Mungu kwa moyo wa kushuka. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mara utakaponyenyekea, Mungu anaachilia neema yake juu yake. Kuna toba, na ndani ya toba kuna msamaha, na ndani ya msamaha kuna uponyaji wa nafsi na roho. Na nafsi ikipona, mwili ukipona, vitu vyako vyote vimepona. Na sio mwili tu, mwili ukishaponywa hata vitu vyako vitaponywa, boma lako litaponywa, familia itaponywa, anga itaponywa. Tunaanzia rehema madhabahuni, itatembea kwenye moyo wako, itatembea kwenye nafsi, itatembea kwenye mwili, itatembea kila sehemu. Mtu apokee hizo rehema kutoka kwa Bwana. Amsema nitafanya maombi ya rehema leo. Unajua kitu unaomba wewe, lakini huwezi ukajua kwenye misingi ya kwenu au kwenye familia ya kwenu ni vitu vingapi vimefanyika ambao hujui. Kwa hiyo unapoomba una mashitaka ya familia, unapoomba kuna vitu ambavyo vinakuzuia usipokee jibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana uanguke kwenye mikono ya Mungu iliyojaa rehema. Mwanangu, acha nikwambie, usijihesabie haki. Hata kama unajiona vipi, usijihesabie haki. Yamkini unanenewa, ifike mahali waambie maadui endeleeni kunena. Yamkini unasemwa, ifike mahali waambie endeleeni kusema. Yamkini unachafuliwa, ifike mahali waambie endeleeni kunichafua. Yamkini wamekuwekea wito, wamekuwekea matatizo kwenye njia zako, ifike mahali waambie wekeni, lakini baki na jibu hili, sijihesabii haki. Yote mliosema mimi napokea, lakini wacha nianguke miguuni kwake mwenye nguvu, anayetoa haki, anayerehemu watu wake. Natamka Mungu leo atakupa rehema. Ifike mahali usijihesabie nini haki. Ziko nyakati unaweza ukajitetea mbele ya wanadamu hawatakuelewa. Ziko nyakati unaweza ukachunguza kila kitu kwenye maisha yako, hakuna kinachoenda. Ifike mahali anguka kwenye mikono ya rehema. Usijihesabie haki. Usijihesabie nini? Na kuna watu wao wanajihesabia haki. Wanajiona wao wamefika, wanajiona kwamba ni watakatifu, wanajiona kwamba wanafaa. Mwanangu, shuka. Na hata Mungu akifanya jambo, jua yeye ndiye amefanya, mrudishe utukufu na heshima. Usichukue sifa za Mungu, mrudishie Mungu nini? Utukufu. Watu wengi wanapotendewa wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, wakisharudi nyuma mpaka waone matatizo ndio wakimbie kwa Mungu. Acha nikwambie, usiwe mtu wa hivyo. Rudi kwa Mungu, usimwache Mungu, dumu nyumbani mwake, dumu kwenye maombi ya rehema, itakupeleka mbali. Kuomba rehema sio kwamba ni mtenda dhambi, no. Sasa mtu anafikiri labda nimetenda, no. Kuna dhambi zingine hujui, kuna vitu hujui, usijihesabie haki. Mwache Mungu akuhesabie haki. Neema ni kitu ambacho hatukustahili. Ustahili umepewa. Ukiona Mungu anakuponya ni neema tu. Hukustahili kuponywa, lakini amekuponya. Leo utamwambia Mungu ni rehemu. Leo utamwambia Mungu nifanyeje? Ni rehemu. Wakati mwingine unaanguka kwenye rehema, huwezi ukajua ni wangapi umewasema, ni wangapi umewachafua, ni watumishi wangapi umewachafua, ni watumishi wangapi umewainulia viburi ukawasema. Huwezi ukajua ni watu wangapi wanakusema. Anguka kwenye mkono wa rehema. Huwezi ukajua ni maneno mangapi ulitamkiwa tangu umezaliwa mpaka ulipofika. Anguka kwenye rehema, Mungu akutakase na kurehemu. Tunajuaga kwenye nyumba mtoto anayenyenyekea kila wakati ndiye atakayelindwa. Yaani yule mtoto ambaye kila saa anasema mama Baba nisamehe, Baba niko chini yako. Yule mtoto kila saa utamwangalia. Angalia yule mwenye kiburi, mama nimesema siendi. Yaani sometimes mjali, hata kama utamjibu lakini utamwangalia kwa jicho lingine, ana kiburi huyo, chana naye, acha aliwe na njaa. Sasa ukishuka, Mungu anaachilia rehema. Wanaotafuta kukumaliza, ukiachilia maombi ya rehema, Mungu anapita. Mungu anataka watu wa kunyenyekea. Na anasema huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Acha kujisifu, acha kujiona kwa matawi ya juu, wacha kujiona umefika, wacha kujiona wewe unafaa kuliko wengine. Kama Mungu amekupa sura, usitambe nayo. Kama Mungu amekupa kiatu, usitambe nayo. Kama Mungu amekupa kazi, usitambe nayo. Kama Mungu amempa mume wako kazi, mnakula chakula vizuri, acha kuwatambia wengine. Ni neema umepewa. Kula na upanguze mdomo, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumtumikia Bwana, endelea kunyenyekea kwa Bwana. Kama Mungu amekupa kazi, endelea kushuka, maana ukishuka atakuinua Bwana. Mwambie mwenzako, endelea kushuka. Ukishuka utainuliwa zaidi. Ukishuka utabeba viwango vya baraka zaidi. Ila ukiinua pua utapigwa mpaka chini. Na ulinde sana kuwasema watu ovyo ovyo. Kuna watu ni wataalamu, ni walimu wa kuwasema sema watu wengine. Linda huo mdomo, utakuletea shida. Ikibidi choma na uji wa chumvi wenye moto. Nataka nikwambie, mdomo wako unaweza kukuletea matatizo. Linda sana mdomo wako, linda sana moyo wako. Fuata mambo yako, achana na mambo ya watu wengine. Shuka kwenye mkono wa Mungu, muulize Mungu. Habari ya kufuatilia fulani yuko hivi, yuko hivi, achana navyo. Achana na madhaifu ya watu wengine, hautayaweza, hata ya kwako yanakushinda. Pambana ya kwako, mwambie Bwana, anguka, nisaidie nibebe mimi mwenyewe. Ukibeba ya watu wengine hautaweza, utajiletea matatizo. Mwambie mwenzako, kuwa mtu wa kushuka, omba rehema. Mungu akitenda shukuru, na hata kama hajafanya endelea kumwabudu. Leo kuna watu mpaka uwasukume waende ibadani, nenda ibadani. Lakini nataka nikwambie, kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo, kufanya ibada sio Jumapili tu. Kila siku anatakiwa kufanya ibada, atembee na Mungu, akinyenyekea, akiomba rehema. Lakini kuna Wakristo tuko nao hapa wanasubiri siku ya Jumapili. Katikati ya wiki sio Wakristo, ni waizi, ni wakora, ni matapeli, wanadanganya vitu vya watu, wanafanya uchafu, wanafanya maneno ya kiajabu ajabu, lakini wanasubiri Jumapili waje waseme tunakwenda ibadani. Umelomba na umekosea. Jumatatu nyenyekea kwa Bwana, Jumanne nyenyekea kwa Bwana, Ijumaa nyenyekea kwa Bwana, Jumapili nyenyekea kwa Bwana, siku hadi siku nyenyekea kwa Bwana. Ninaona kanisa ambalo litanyenyekea, Bwana atainua. Namwona dada ambaye atashuka, Bwana atamuinua. Namwona mama ambaye atanyenyekea, Bwana atamuinua. Na maandiko yanasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira kali. Kwa hiyo ukiona marafiki zako ni watu wa kukwazika kwazika, fanya question mark, sema dash, sema alama ya mkasi. Maana ukifanya hasira na mtu wa urafiki na mtu wa hasira, hautafika mbali. Utaishia nini? Njiani. Sema kuanzia leo nitaomba rehema, nitanyenyekea. Kwa nini uombe rehema? Daudi anasema yuko atakaye kunimeza. Kwa hiyo rehema inatufanya kushinda vita. Na kwa sababu rehema inatufanya tushinde vita, tukiomba rehema Mungu anaingilia kati ya maisha yetu. Na akishaingilia, adui zetu watakosa mwelekeo na mashitaka inafutwa. Kwa nini uombe rehema? Yamkini kwenye familia uliopo kuna mashitaka yanasemekana, huyu asijenge, huyu asiolewe, huyu asioe, huyu asiwe hivi, huyu asifike hapa, mwisho hii familia ni hapa. Kwa hiyo unaomba rehema, Mungu aingilie kati, yaani usioyaweza akuwezeshe. Tunaye baba ambaye Daudi alianguka kwake kuomba rehema, na alipoanguka alijifunua. Aishivyo Bwana wa majeshi kwenye familia uliyotoka, wote wanaopambana na wewe atajitokeza shujaa wako. Wote wanaoleta vita kwa kiburi juu yako watapigwa mpaka chini. Jemedari wa vita atakuwa.
Sema basi amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie waletao vita juu yetu ni wengi na wanaleta kwa viburi. Teseni, teseni kwenye boma, semeni, chafueni. Hata tufanye nini huyu? Ana pa kwao, ana pa kwenda, tunaye pa kwenda. Hatuendi kwa wazazi wetu, hatuendi kwa ndugu zetu, tunaenda kwa aliyetuumba, tunaenda kwa muumbaji wetu, tunaenda ambaye machozi yetu yanakwenda kwake. Angalia mtu amekaa pale, nasema utakwenda leo kwake. Nimemwambia jana jemedari wa vita, nitawaleta watu wako kwa njia ya rehema. Kuna watu wamekuja hapa, nitawasogeza kwa Bwana kwa njia ya rehema. Utakwenda kwake. Daudi anasema adui zangu ni wengi, tena wanaleta vita kwa kiburi, lakini anamwambia Mungu, naomba rehema. Rehema inamvuta Mungu awe karibu na wewe, ili adui